Ningetaka kusema kinagaubaga kwamba ile ripoti ambayo iliachiliwa na Auditor General haikuwa ya ukweli, kwa sababu mwaka uliopita hiyo ripoti ilikuwa inasema cheki za basari za zaidi ya milioni 80 hazikufika mashule. Na kusema ukweli, mwaka uliopita wa serikali 2024 2025, zile pesa zilikuwa zimepeanwa za basari zilikuwa milioni 60, 63 million. Kwa hivyo hakuna vile tukiwa tumepewa ama basari ya Gichugu ikiwa imepewa 63 million inaweza poteza over 80 million. Kwa hivyo mimi ningetaka kusema hao watu Auditor General akuwe mwangalifu kidogo, hata wakati anatoa report, pia yeye ni binadamu na watu wake pia wale wako chini yake wanaweza kosea, lakini ni vizuri wao wanafanya uchunguzi, ama hata wakisikia institution zimepewa pesa ya basari, wanaenda kwa hizo shule wanathibitisha kama hiyo cheki ilifika, sio tu kukaa kwa ofisi na kuandika report. Wawe wanaenda mahali cheki zimeandikwa. Shule ziko nyingi hapa Gichugu, wangeenda shule moja ama mbili ama tatu wathibitishe kama cheki zilifika pale. Na wakati basari inapeanwa huwa nafuata mpaka cheki zote ama pesa yote inaandikwa na hizo listi zinatolewa, na hakuna mzazi hata mmoja amekuja kusema alipewa basari na haikufika shule ya, kwa sababu wale wangekuwa wanalalamika ni wazazi, waseme walipewa basari na hazikufika shule. Wazazi wote hata wengi leo tumekutana nao wananiambia wao hawajui hiyo maneno kwa sababu basari zao huwa zinafika shule. Kwa hivyo ni vizuri Auditor General, tafadhali kuwa makinika kidogo, uwe unafanya utafiti, uchunguzi kidogo kabla uachilie report, kwa sababu zingine zinaweza haribia mtu hata kisiasa. Na tunakuja msimu wa siasa ya 2027 na sio vizuri ya Gichimu hata apeanangi basari huwa zinapeanwa, lakini hata hiyo ofisi mimi huwa nafuatilia, naona basari zimepeanwa kwa njia ambayo inafaa, na zile zitapeanwa tena, na hakikishia watu wa Gichugu basari zitakuwa zinapeanwa na zinafika mashule kulingana na vile inastahili. Na nashindwa wale wanaeneza hiyo uvumi hata kwa mitandao wako na nia gani? Kwa sababu hata wale wanaeneza, hakuna mtu amekuja akasema mtoto wake alikuwa kwa listi ya basari na basari haikufika shule. Tunataka kama kunaye akuja kwa ofisi atasaidiwa na ataonyeshwa vile basari yake ilifika mpaka shule. Kwa hivyo hata wale wanaeneza uvumi, najua ni mambo ya kisiasa, wangetaka kuniharibia jina, lakini mimi najua hata shilingi moja ya Gichugu ya basari sijai kula na sitawahi kula. Nitaendelea kukutumikia watu wa Gichugu.